Boaz Danken Mwaitarako ni mwimbaji wa Injili na mtunzi wa nyimbo na mtumishi wa ibada kutoka Tanzania, anayejulikana kwa nyimbo zake zenye ujumbe wa kiroho na sauti ya kuvutia. Alizaliwa tarehe 22 Januari huko Mbeya, Tanzania. Kupitia kazi yake ya muziki ameweza kugusa maisha ya watu wengi kwa nyimbo zinazohimiza imani na tumaini. Boaz alianza kuonyesha mapenzi ya muziki akiwa mdogo. Alipokuwa darasa la tatu, alianza kupendezwa na muziki wa kanisani na akawa mpiga ngoma katika kwaya ya Paradiso chini ya uongozi wa Mwakitabu. Hata hivyo, hakujitokeza kama mwimbaji wa solo mara moja. Alipendelea kuimba katika kwaya kabla ya kuanza huduma ya uimbaji binafsi. Baada ya kumaliza shule sekondari, alijiunga na chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti huko Mwanza, ambapo alipata mwongozo wa kiroho kutoka kwa mchungaji Mbuke. Katika mwaka wake wa pili chuoni, alikutana na mwimbaji wa Injili anayejulikana kwa majina ya John Risu, ambaye alimhamasisha kuingia kwa kina katika huduma ya uimbaji wa ibada. Hii ilimpelekea kujitolea kwa maombi na kufunga akira mlo mmoja kwa siku kwa mwaka mzima ili kutafuta ufunuo wa kina wa ibada. Boaz alianza kurekodi nyimbo zake mwaka 2013. Alianza na wimbo unaoitwa Emanueli akiwa na Tafisi Ardhi. Hata hivyo, nyimbo zake za awali hazikupata umaarufu mkubwa na aliona hili ni kama sehemu ya mpango wa Mungu wa kumfundisha unyenyekevu na kumjenga kiroho. Baadhi ya nyimbo zake maarufu ni pamoja na hizi: moja, Haufananishwi. Wimbo wa pili, Ninakupenda Yesu. Wimbo wa tatu, Uongezeke Yesu. Wimbo wa nne, Yesu Wastahili. Wimbo wa tano, Jemedari wa Vita. Albamu yake ya pili inayoitwa Uongezeke Yesu ilitolewa Juni 2023 na ina nyimbo 21. Pia alirekodi albamu ya Penueli penye sehemu mbili, kila moja ikiwa na nyimbo 10 iliyotolewa Desemba 23. Boaz alikutana na mke wake Imani Duncan wakati akiwa mwaka wa pili chuoni. Walifunga ndoa Oktoba 2016 baada ya uchumba wa miezi 6. Boaz anamtaja mchungaji wake Mbuke kama mtu aliyemsaidia katika kuanzisha uhusiano huo. Wamekuwa wakimwamini Mungu kwa ajili ya watoto wao wa miujiza. Boaz ameshirikiana na wasanii mbalimbali wa Injili ikiwa ni pamoja na Paul Clement na Essence of Worship katika wimbo Nimepata Yesu, Joel Lwaga katika wimbo Ni Neema, Paulo Mwangosi na Sarah K katika wimbo unaoitwa Mfalme Mkuu. Ushirikiano huu umeongeza upeo wa kazi yake ya muziki na kufikia hadhira pana zaidi. Boaz Danken anajulikana kwa nyimbo zake zinazogusa mioyo na kuhamasisha imani. Anasisitiza umuhimu wa ibada ya kweli na kuwasilisha ujumbe wa matumaini na upendo wa Mungu kupitia muziki wake. Kupitia huduma yake ameweza kuwa baraka kwa wengi na kuimarisha imani ya wasikilizaji wake. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kutusikiliza.